Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Karibuni tena kwenye mapishi yetu ya Ramadhani, na leo tunafanya mzinga wa nyuki wa mdalasini na ni mtamu sana. Hapo nimeanza kutengeneza hamira kwa kutumia kijiko kimoja cha chai cha hamira na sukari kijiko kimoja kikubwa, maji ya uvuguvugu kiasi mililita 150. Nimeacha kidogo kiasi dakika 5 mpaka isha kupanda. Nimeweka unga wa ngano vikombe viwili pamoja na maziwa ya unga vijiko 3 vya kulia. Nimeanza kuchanganya hapo, halafu nimeanza kuchanganya kwa mkono, na kama una stand mixer unaweza kutumia mashine, na nimeweka siagi iliyokuwa nyepesi, sio ya kuyayuka, ile ya maji ni nyepesi, kiasi vijiko 3 vya kulia. Nimeanza kukanda hapo, na unga huu ni unanata sana, na ndo nilivyotaka uwe unanata, kwa sababu nilikuwa nataka mikate yangu iwe mepesi na milaini sana. Kwa hivyo kama utapata shida, unaweza kuweka mafuta kidogo kwenye mkono wako kama hivyo, ukaendelea kukanda kiasi dakika 5 hivi mpaka 6. Na sikutaka kukanda sana kwa sababu sikutaka uwe mkate wa kuvutika, nimetaka uwe mkate mlaini. Kwa hivyo ndio maana nimeweka unga kama hivyo. Baada hapo nimeweka mafuta hapo kidogo. Mimi nilikuwa na samli, lakini unaweza kuweka mafuta. Taacha umuke kiasi dakika 7, I mean dakika 45 mpaka saa, mpaka utakapo zidi mara mbili. Okay? Baada hapo niko tayari kuandaa chombo changu nitakachookea. Na mimi nimetumia hiyo bakuli ambayo size yake ni 11 inch, ambayo si kitu nimezoea sana, lakini na hii recipe ni recipe ile nilokuwa nayo kwenye honeycomb ya mzinga wa nyuki, na recipe hii iko inspired na mwanamke mmoja wa Kiarabu. Kwa hivyo mimi nilitumia recipe ya mzinga wa nyuki, lakini nikabakiwa na unga. Kwa hivyo recipe hii nimeipunguza ili kupata kutumia chombo hichi. Na cheese ni kama kawaida, utatumia cheese yoyote uliokuwa nayo au unayopenda. Mimi nimetumia hii ambayo iwe baridi, yangu baridi lakini bado nyepesi sana, ndio inavyokuwa, lakini kama ikiwa nzito kidogo itakuwa ni vizuri kutumia. Kwa hivyo unaweza kutumia recipe ile ile ya honeycomb, lakini unga huu kidogo nimeufanya mwepesi zaidi. Kwa hivyo unaweza ukaongeza labda siagi kidogo au maziwa ili upate uwepesi kama huu. Okay, baada hapo nimekata vipande vidogo vidogo ambavyo vote ni size moja, na tutaanza kutengeneza mikate yetu kwa kuiweka hiyo cheese ndani, jibini mnaita Kiswahili, kidogo kama hivyo, alafu tafunga kama hivyo. Na nitakuwekeni link ya huyo mwanamke nilopata recipe yake kama mtapenda kuangalia zaidi. Alafu nimeweka nafasi hapo ili ukiumuka unga upate nafasi ya kutandazika. Na hichi kidogo cha mwisho nimepata kimoja cha mwisho ambacho kilikuwa kidogo hivyo, tutakitia cheese pia, na baada hapo tafunika na kuweka iumuke zaidi kiasi dakika 45 au saa, inategemea na sehemu uliokuwa nayo. Hapo tutaanza kutengeneza hiyo kuweka juu ni sukari ya unga, icing sugar, pamoja na unga wa mdalasini, kijiko kimoja cha kulia cha unga mdalasini na kijiko kimoja cha kulia cha sukari, na mwenyewe aliweka unga wa koko, lakini mimi nilijaribu juzi nilipofanya sikuona tofauti sana, kwa hivyo leo sikuweka. Kama utapenda unaweza ukaweka. Rangi tu kidogo imesaidia. Baada hapo kama mnavyoona tunapaka juu na oven liko tayari kwa moto wa 350 Fahrenheit, yani 176 mpaka 80 Celsius, na nimeoka kiasi dakika 20, lakini wewe utaangalia kutoka 15 mpaka 20. Hapo nimeweka ile cheese iliyobakia kiasi robo kikombe pamoja na siagi vijiko 2 vya kulia, nimeweka na chumvi kidogo na vanilla na maziwa ya mgando ya condensed milk. Na kwa hivyo nimeweka kipimo sawa sawa cha cream cheese na condensed milk. Kwa hivyo wewe mwenyewe kama utataka iwe tamu zaidi unaweza kuongeza. Kwangu mimi ilikuwa ni kiasi. Baada ya kupiga hapo, nimeona kama niongeze maziwa ili iwe kidogo inaweza kumiminika. Hii ilikuwa nzito sana, lakini unaweza kuipakia juu ya mikate kama utapenda namna hiyo.
Nimeanza na maziwa kijiko 1 cha kulia, yani tablespoon, nikaongeza cha pili. Na by the way, yeye huyu mwanamke hakufanya topping hii. Hii topping mimi nimeiona somewhere else nikaipenda. Mimi si mpenzi wa condensed milk, lakini nikasema nitajaribu na hii na imekwenda vizuri sana. Kwa hivyo nimeweka hapo maziwa tena. Kwa hivyo jumla nimetumia vijiko 4 vya kulia vya maziwa kuchanganya kupata uzito niliotaka mimi. Kwa hivyo na wewe utaangalia uzito utakaopenda wewe. Kama utataka nzito hivi au utataka nyepesi zaidi, itabidi uongeze maziwa. Kama utataka nzito zaidi, utapunguza maziwa. Okay? Sasa hivi mkate wetu tayari na tamwagia hii cream cheese. Kitu nilichoona kwamba hii sio kama mzinga wa nyuki, hii haingii mpaka chini, inakaa tu hivyo hivyo juu. Na hii ilikuwa asubuhi, mimi nimepika nafikiri saa 4 asubuhi siku ya Jumatatu, na tumekula jioni, yani time ya kufuturu. Nikaona kama ilikuwa kidogo imeganda nzito nzito, nimeitia kwenye microwave kuipasha moto. Unaweza kutumia oven kiasi dakika 1.5. Kwa hivyo ikapata moto kidogo na cheese na pia huu mkate, na tulikuwa tayari kuserve, na watoto wamependa sana kwa sababu hii ni mara ya pili mimi nimefanya, na sasa hivi wanataka tena, nawaambia kwanza tupumzike. Kwa hivyo sio kitu cha kumiss, na natumai na nyinyi mtajaribu na mtapenda. Asanteni sana kwa kuwa nami. Kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box, na nawatakia siku njema. Bye bye.